Online TV.
Anayefuata bibi wa marehemu, Bibi Sijaona au Bibi Pugu. Sipeleke mbali hapa. Weka
Kwaheri Lucy. Kwaheri dada. Kwaheri dada.
Wanaofuata ni kaka wa marehemu. Sasa hapo asifiwe, na kaka wengine wote waongozane naye. Asifiwe.
Asubuhi tukamkuta amelala hapo chini na hizo damu zikiwa zinavuja, na mdogo wetu alikuwa amelala kitandani na damu zikiwa zinamvuja pia.
Simu
Toka damu, sijui nifanye nini, fanya haraka, fanya haraka. Kwa nikabidi niwahi, nikafika, kwa nikakuta wamelala, wote wawili, mmoja amelala chini sebleni, mmoja amelala chumbani kitandani.
Wote wawili.
KM Online TV.
Ndugu wa marehemu, naitwa Stella John. Mdogo wangu Lucy Steven kwa kweli hakuwa na matukio mabaya tuseme. Sijai kumsikia tukio lake baya hata mmoja kwenye maisha yake. Alikuwa anapenda kucheka na kila mtu, ukimkosea na kuambia hapo hapo. Ni mtu ambaye sijai kuona akigombana na mtu. Lakini hili jambo kwa kweli nilivyolisikia lilinisikitisha, maana nilipigiwa simu na mdogo wangu asubuhi kwamba dada afanye haraka huko, njoo, nimemkuta dada kalala kitandani anatoka damu, shemeji yupo chini anatoka damu, sijui nifanye nini, fanya haraka, fanya haraka. Kwa nikabidi niwahi, nikafika, kwa nikakuta wamelala, wote wawili, mmoja amelala chini sebleni, mmoja amelala chumbani kitandani akiwa anatoka damu.
Wote wawili.
Nililipokea kwa huzuni sana hilo jambo, sababu alikuwa tayari ameshafariki.
Na mwanaume alikuwa anaongea lakini
Mwanaume nilimkuta haongei, amelala kifudifudi na damu zikiwa zinamtoka zikiwa mbichi, lakini ndugu yangu nilimkuta tayari damu zikiwa zimeanza kukauka na akiwa anatoka mapovu mdomoni na puani. Kweli hili jambo liliniuma na lilinisikitisha. Tunawaomba binadamu, si ni binadamu, tuwe na ubinadamu, tuwe na umoja, tupendane. Haya mambo ya kuzuriana, kama mtu kakukosea mwambie ukweli, au yani mmalize tofauti zenu. Hivi vitu vinatokea kwenye maisha, kukosana, kugombana, haya yapo siku zote. Hakuna mtu anaweza kuishi bila kumkosea mwenzake. Tunakoseana, tunapokoseana jamani, tuombane msamaha, yaishe, tupendane. Mimi napenda kusema jambo moja. Sisi ni binadamu, tunaishi leo, kesho yetu hatuijui. Kama mtu kakukosea, mmalize tofauti zenu, mpendane. Jamani, upendo kweli kwa sasa hakuna. Kitu kinachoitwa upendo kwa kweli hakuna. Watu tunaonekana kama wanyama, tunafanyiana matukio mabaya. Kwa kweli nimehuzunika sana kupokea taarifa za mdogo wangu.
Na wakati unaingia baada ya kupewa taarifa kwenda kule chumbani, labda ulimkuta yeye alijizuru sehemu gani huyu mwanaume alijizuru sehemu gani?
Alijizuru pembeni kwenye shingo, yani pembeni alijitoboa akiwa anavuja, nimemkuta anavuja damu zikiwa mbichi. Kwa hiyo mimi sikuweza kufanya chochote, moja kwa moja nilienda kwa ndugu yangu kumuona. Baada ya kumwangalia na kumchunguza tukakuta tayari hatupo naye. Tukapiga simu polisi, polisi ndo wakaja, ndo wakaondoka na mwili na mtuhumiwa. Ndio ambavyo tunafanyiana vya kikatili, tuache. Si ni binadamu, tupendane. Upendo ni kitu kimoja kizuri sana. Tusifanyiane vitendo vya kinyama, vya kikatili, sababu maisha yanahitaji upendo sana.
Kwa majina naitwa Shadrack Christopher Haule, ni mjomba wa huyu marehemu ambaye tumetoka kumzika hapa.
Anaitwa Lucy Steven Haule. Taarifa nilipata nikiwa nyumbani. Mimi naishi maeneo ya Mabibo hapa Dar es Salaam. Nilipata taarifa hii asubuhi, nilipigiwa simu na dada yangu ambaye naye anakaa huku akinielezea hii taarifa ya msiba. Nilistuka sana. Kwa hiyo na nikija kuangalia tatizo hili si mara ya kwanza. Kwa matukio ya haraka haraka hapa Goba hili naliona kama la tatu. Kuna dada nafikiri pia sio alichinjwa ule, sio alifanyaje na Penina, yes. Kwanza nikastuka vile vile. Tukio la pili lilikuwa la huyu house girl alomchinja mtoto wa bosi wake, na maeneo ni haya haya Goba. Tukio la pili halijaisha hilo, napigiwa simu, mjomba wangu naye kapata tatizo kama hilo, kagombana na mpenzi wake. Maana yake yule in short hakuwa mumewe, kwa sababu ni rafiki yake tu, ni kama mpenzi wake, sio mume wake. Kwa hiyo aligombana, tukapata tu taarifa asubuhi kwamba yule anko wangu amefariki na yule bwana naye alijaribu kujiua lakini alikamatwa. Unaona sasa hivi kama yanaendelea sana, yamekuwa kama mepesi sana kuyasikia katika masikio ya watu. Na watu kujichukulia sheria mkononi imekuwa ni kitu chepesi sana. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa jamii, mnapokorofishana, mnapoitilifiana na mwenza wako au rafiki yako, usichukue sheria mkononi. Fuata ngazi za sheria. Kuna serikali za mitaa, kuna polisi, kuna mjumbe wa nyumba kumi kumi, basi hata kwa jirani kashtaki. Kuna kanisani, kuna misikitini. Lakini sasa imekuwa kama vile sasa hivi dunia kama tunaanza kuiogopa sasa, kwa sababu yani kila mtu anachukua sheria mkononi, jambo dogo watu wamechinjana, wamefanya nini. Kwa hiyo wito wangu kwa jamii ni huo, hebu tujaribu kufuata zile ngazi za kisheria zaidi.
Inasemekana mwanaume na alikuwa ni mtu wa pombe pombe kidogo, ni kweli?
Mimi kama mjomba naweza kukiri kwamba simfahamu kama alikuwa mtu wa pombe sana sana. Nilikuja kusikia kwamba huyu mtu hata baadhi ya marafiki zake wanasema wameshangaa kusikia amefanya kitendo kama hicho. Wanadai ni mtu alikuwa ni mtu mpole, kama ni mstaarabu na nini. Lakini sasa na pia hatuelewi kwa sababu mmoja kauawa, mmoja kabaki. Tatizo lilianzia wapi? Shida ilikuwa nini? Kwa hiyo tuna maswali na majibu mengi tunashindwa kujijibu, kwa sababu mpaka huyu jamaa kuchukua sheria ya kuchukua mapanga ama ya visu kumkatakata mwenzio na kumuua, hii kwa kweli
Anaitwa Fraser Haruni Haule, ni kaka marehemu, tunaishi Kimara Matosa. Tukio nilipata tukio baada ya sikuwa karibu na eneo hili, nilikuwa naishi huko Mlandizi na nilikuwa nipo kwenye shughuli zangu za kawaida. Ghafla tu nikapigiwa simu na kugia hizi taarifa moja kwa moja, maana mtu alinipigia simu alikuwa ni rafiki. Alinipigia simu akanielekeza direct tu. Kwa hiyo nilipata na mshtuko mkubwa sana, maana niliachana naye kama wiki 2 nyuma, nilikuja Dar es Salaam. Kwa hiyo nilishiwa nguvu, nikashindwa hata jinsi gani ya kufanya, ila Mwenyezi Mungu akanipa nguvu, nikainuka, nikaweza kufikisha taarifa hizi kwa kaka zangu wakubwa, tukawachukua wazee kutoka huko Pwani, tukaja nao mpaka Dar es Salaam na kugundua kweli kwamba ili tukio limetokea kweli. Mimi wito wangu kwa jamii ni kwamba tushirikiane kutoa taarifa katika vyombo husika kwa wale wote ambao wanafanya matukio ya design kama haya. Pia watu tuwe waungwana, maana inaumiza sana, inaumiza sana. Nashindwa hata jinsi gani ya kuongea.